Tofali, mkuu wa wilaya, tunatoa kauli ya mwisho, sisi kama wananchi wako hatuchangii tena. Tofali tulikuwa nazo, iliyobaki tu labda uwe mchango wa serikali juu. Lakini kilichofuata kinachoshangaza, zilipofika yale mahela mama wa watu alipoyatoa, wakasema sasa tunapata tofali wapi? Cha ajabu sasa, hizo tofali, mheshimiwa mkuu wa wilaya, hata kama huna muhtasari kwenye ofisi yako, alituazima mkuu wa wilaya, alituazima kwamba jamani, chonde chonde nifanikishe hili. Wakaanza kuzibeba, wanazipeleka madaraja, vituo. Kweli hiyo miradi ikaisha kwa wakati, wakapongezwa. Si tumebaki na zwahamu. Watoto wanalala madarasani. Hizi fedha zinazokuja na huyu mama zinakuja tu za bati, kupaua. Basi utuambie mheshimiwa mkuu wa wilaya, kama zinakuja kamili, si tunaendelea na kazi, okay. Kama zinakuja za kufikia hatua tunaanza michango zetu, mheshimiwa mkuu wa wilaya, tofali zetu unazo kwenye mikono zako. Awe aliondoka mwingine, ukaja mgeni, ukuta magumu. Magumu ndo haya unaoyapokea saizi kutoka kwetu, tunaomba uyashughulikie kama mkuu wa wilaya. Tofali, mkuu wa wilaya, tunatoa kauli ya mwisho, sisi kama wananchi wako hatuchangii tena. Nisomeke na kuhamisha, nisomeke kwa lolote lile, tofali tulikuwa nazo kule. Tunaomba tofali, mheshimiwa mkuu wa wilaya, zirudi tofali zetu. Yaani tunatakiwa sisi zirudi.
Matofali 23,000 ambao mmeikusanya nguvu zenu wenyewe mkazichanga na tukayachukua. Kama ofisi ya mkurugenzi imechukua haya matofali 23,000 na hadi leo ni mwaka sasa. Sasa mnazungumzia jambo mwezi wa 12 mwaka jana. Si kweli? Sasa tunakwenda mwezi wa 12 sasa hivi. Kwa ni mwaka mzima sasa. Na sijui kwa nini hamkusema mapema. Sawa eh? Haya matofali hakuna ajizi. Ni lazima yarejeshwe kwa wananchi, wala hakuna kupepesa macho. Tumeelewana vizuri? Matofali yenu mmekusanya nguvu zenu wenyewe, mmejinyima riziki zenu wenyewe, mkasema mjenge, mkusanye matofali ya benki 23,000 ya block au yalikuwa ya udongo, ya block, kwa maana matofali ambayo yamefyatuliwa na cement ni lazima yarejeshwe. Taarifa ambazo naambiwa ni kwamba tayari halmashauri ina mifuko 160, 160 eh? 600. Na niwaambie matofali hakuchukuliwa huku tu, mengine hakuchukuliwa mpaka msikitini. Juzi juzi wakapambana ndio wameweza kurudishiwa. Mengine ya mheshimiwa mbunge ya jimbo yameanza kurejeshwa. Kwa hiyo niwahakikishie tu kwamba mimi nikishirikiana na nyie na viongozi wenu, mheshimiwa diwani, najua jambo hili limekwenda mpaka kwenye baraza, wala lisingepaswa kwenda huko. Umekuja kuchukua tofali za watu ungezirudisha, sio lazima kuzidai tena. Na leo tusingezungumzia tofali, tungezungumzia majengo, si ndio kweli? Mmesema hapa vyumba vingine ni vichache. Kwa hiyo niombe tu kwamba nipeni subira, nipeni subira, jambo hili litakaa vizuri. Tumeelewana bwana Malingumu?